Waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani, sijui kama Mheshimiwa January Msofe, jaji mstaafu Mahakama ya Rufani, yupo, bado hajafika. Msajili wa Mahakama ya Rufani, Mheshimiwa Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, tulikuwa naye, sijui kama yupo, hayupo. Mtendaji wa Mahakama ya Rufani, mtendaji wa Mahakama Kuu, msajili wa Mahakama Kuu, wakurugenzi wote waliopo, waheshimiwa naibu wasajili wa Mahakama ya Rufani, viongozi mliopo, watumishi wa Mahakama ya Rufani mliopo, ndugu wanahabari mliopo, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mahakama ya Tanzania. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia rehema, baraka na afya njema ambayo imetuwezesha kuhudhuria kikao hiki leo ambacho kimetanguliwa na kikao kazi cha siku mbili hapa Arusha baina ya majaji wa Mahakama ya Rufani na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Pili, nawakaribisha waheshimiwa majaji wote wa Mahakama ya Rufani pamoja na wageni wote mlioalikwa pamoja na watumishi wa mahakama mliohudhuria mkutano huu ambao ni muhimu sana katika utekelezaji wa jukumu letu la utoaji haki katika ngazi ya juu kabisa ya mfumo wa utoaji haki hapa Tanzania. Tatu, nichukue fursa ya kuwapongeza sana waheshimiwa majaji wa Mahakama ya Rufani na watumishi wote wa Mahakama ya Rufani kwa kuendelea na jitihada za kuendesha mashauri kwa mafanikio makubwa licha ya changamoto mbalimbali ambazo pia nitapenda tuzijadili kwa pamoja katika kikao hiki na kuja na mapendekezo ya namna bora ya kutatua changamoto hizo. Kwa kweli kazi kubwa ambayo mnafanya, Mheshimiwa Rais wakati wa kumwapisha Jaji Mwihambi anasema kwamba katika safari zake za nje alikutana na wafanyabiashara na wawekezaji wakamsifu kwa maboresho ya miundombinu, na akasema judiciary imerekebishika sana na siku hizi kesi hazichukui muda mrefu, zinakwisha. Zamani watu walikuwa wanategesha mashauri katika mahakama ya rufaa wakijua kwamba zitachukua miaka mitatu, minne, mitano, lakini siku hizi tumeweza kufanya kazi kubwa na kuondoa kabisa mlundikano kiasi kwamba tunakuwa na uhakika zaidi katika shughuli zetu za kazi. Sio mara nyingi tunapata pongezi. Ukisoma mitandao ya kijamii na ukipata nafasi ya kupewa pongezi kama hiyo, ni lazima tuipokee na kushukuru kwamba kazi kubwa ambayo tunafanya inathaminiwa. Lengo la mkutano huu ambao tunatakiwa kufanya mara mbili kwa mwaka, lakini hatukuweza kuufanya mwezi Aprili mwaka huu kwa sababu ambazo zilikuwa nje ya uwezo wetu. Ni matarajio yangu kuwa msajili wa Mahakama ya Rufani na mtendaji wa Mahakama ya Rufani mtaratibu vizuri zaidi ili tuwe na mikutano kama hii kama ambavyo utaratibu tuliojiwekea. Vile vile natambua kuwa wapo waheshimiwa majaji wa rufani ambao wamejiunga na sisi tangu tulipokuwa na mkutano wa mara ya mwisho mwaka jana. Ningependa sana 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 kuwakaribisha katika familia ya Mahakama ya Rufani, na ninaamini kwamba mmepata mapokezi mazuri na mnaishi vizuri katika familia ambayo sote tunaijenga kwa pamoja. Mheshimiwa Abdul Hakim Ameir Issa, jaji wa rufani, Mheshimiwa Lameck Michael Mlacha, Mheshimiwa Paul Joel Ngwembe, Mheshimiwa Mustafa Kambona Ismail na Dr. Eliezer Mbuki Feleshi. Hawa wamejiunga na sisi mara baada ya mkutano uliopita, na ninaamini wameshaanza kufurahia collegiality. Wanafurahia collegiality na naamini wamefurahia vile vile camaraderie au comradeship ambayo ndio tradition yetu.
Nimeangalia katika kamusi ya Kiingereza maana ya collegiality ni nini. Hayo ndio maisha tunatakiwa kuishi. Collegiality is companionship and cooperation between colleagues who share responsibility. We share responsibility of judging. Kwa hiyo tunatakiwa kuwa na collegiality. Camaraderie au comradeship is mutual respect, trust, friendship of people who spend a lot of time together. Kwamba kazi zetu zinatulazimisha tutumie muda mwingi wa kuwa karibu. Kwa hiyo kuna aina fulani ya heshima, kuthaminiana, kusaidiana, kutosemana, kutosengenyana, ndio inazidi kutuweka tukiwa pamoja. Kwa hiyo naamini hao ambao wamejiunga na sisi wamejiunga katika mfumo ambao utaendelea kuwalea na kuwaendeleza. Lengo la mkutano huu kama nilivyosema ni kukutana kwa ajili ya kufanya tathmini na mapitio ya shughuli za mahakama ya rufani kwa lengo la kuangalia tulipotoka, tulipo, tunakoelekea katika kutekeleza malengo ya mwaka ya mahakama ya rufani. Katika kufanya hivyo, tutapokea na kujadili taarifa mbalimbali zinazohusu mashauri katika mahakama ya rufani. Tutajadili taarifa ya msajili wa mahakama ya rufani kuhusu mafanikio tuliyopata katika usikilizaji pia na changamoto ambazo tumekuwa tukikutana nazo. Yapo maeneo ambayo nadhani ni muhimu niyataje ambayo bado yanatupa changamoto. Mahakama ya rufani ndio tuna mlundikano mkubwa sana wa mashauri kuliko ngazi nyingine yote ya mahakama, na mlundikano huu ni mkubwa zaidi ya uwezo wa idadi ya majaji wa rufani tulionao. Kwa hiyo ni lazima tuanze kufikiria tutafute mbinu zipi zaidi ya kuongeza idadi ambazo zinaweza kutusaidia kupunguza mlundikano wa mashauri. Changamoto nyingine ambayo nitaomba tujadili ni maamuzi kuchelewa kutolewa zaidi ya siku 90, kiasi cha kufikia kwamba baadhi ya watu wameanza kulalamika, wengine wameshaandika mabarua katika Tume ya Utumishi wa Mahakama pale wanapoona maamuzi yao yanazidi siku 90, nyingine zaidi ya mwaka mmoja, ambayo sio tradition ya mahakama ya rufani. Jambo lingine ni tulikuwa na zamani tuna tamaduni kwamba kila baada ya session maamuzi yote katika session ile yanakuwa yamekamilika, tunarudi hatuna mzigo wowote wa deni la mashauri. Malalamiko yameanza kupokelewa kwamba mashauri hayamaliziki katika session na tunarudi Dar es Salaam tukiwa na viporo vya hukumu ambazo zinahitaji kusomwa. Hili ni eneo ambalo naomba tulijadili, tulitafutie namna ya kuepukana nalo. Kadhalika, katika kikao hiki tutapokea taarifa kutoka kwa mtendaji wa mahakama ya rufani kuhusu masuala mbalimbali ya kiutumishi. Mtendaji atatoa taarifa za kiutumishi ikiwa ni pamoja na ikama ya watumishi, bajeti ya mahakama, stahiki za waheshimiwa majaji, mabadiliko ya sheria kwenye stahiki za waheshimiwa majaji pamoja na mafunzo kwa watumishi wa mahakama ya rufani. Vilevile atatoa mrejesho kuhusu safari yetu ya kuhamia Dodoma. Tumekuwa tukitoa ahadi kwa muda mrefu, lakini bado tuko Dar es Salaam. Pengine anaweza kutupa mwanga tunahamia lini Dodoma. Na kama ilivyo utamaduni wetu, tutapata pia nafasi ya kupitishwa kwenye lengo au kukumbushana katika masuala mbalimbali ya kimaboresho na hasa yale ambayo yanaendelea. Na wasihi waheshimiwa majaji wa rufani waliojiunga na mkutano huu ambao hawakuhudhuria mkutano uliopita, nyinyi ni sehemu ya maboresho na nyinyi ni sehemu ya uongozi wa mahakama. Tunawajibika kujua maboresho yanakwenda wapi, yametoka wapi na yamefikia wapi hadi sasa. Hivyo nitawaomba wote tushiriki kikamilifu katika mkutano huu kwa pamoja, ili tuweze kubaini changamoto na kupendekeza maeneo ambayo tuyafanyie marekebisho. Jambo lingine ambalo linatuhusu sana vile vile, ambalo vile vile linatuwezesha kuweza kufanya kazi ni kwamba tutapata nafasi ya kukumbushwa na wataalamu wa afya kuhusu namna bora zaidi ya kutunza afya zetu, za mwili, za akili zinazoweza kujitokeza ambazo zinaweza kupunguza uwezo wetu wa kufanya kazi. Mtakumbuka mada mbalimbali zilizotolewa kuhusu afya zetu katika kikao kazi na mfuko wa fidia kwa wafanyakazi. Na siku hizi, katika zama za siku hizi, kumejitokeza dhana ambayo inasisitizwa sana na United Nations Office on Drugs and Crime kuhusu judicial well-being, kwamba majaji tunafanya kazi ambazo zina shinikizo kubwa, tunashughulika na mrundikano mkubwa wa makesi, tunashughulika na makesi ambayo ni magumu, na vile vile wakati mwingine tunasikiliza ushahidi kuhusu zile kesi mbaya mbaya, kwa mfano kesi za kubaka mama wa miaka 80 na zaidi, kubaka watoto chini ya miaka 10, miaka 5, kuwaingilia watoto wa kiume kinyume cha maumbile. Sasa hizi zote ni changamoto ambazo zinaweza kuathiri akili ya jaji. Kwa hiyo hayo ni maeneo mapya ambayo tunatakiwa vile vile tuweze kuzijadili. Na ndio maana unakuta baadhi yenu kila baada ya kusikiliza mashauri huwa mnajitahidi kufanya mazoezi jioni ili mwili uchoke, usiku msianze kuota zile ndoto za ushahidi uliotolewa. Kwa mfano ukiota kwamba unashuhudia mtoto miaka 10, mtoto miaka 5 akifanyiwa vitendo vibaya, unaweza kuwa na ndoto kama vile wewe ndio unafanyiwa. Ndugu zetu kutoka Zanzibar, Mheshimiwa Makongo, unamkumbuka ndoto za pepo bawa. Sasa unasikiliza kesi alafu yule mrufani uliyekuwa unamuona kama yuko pembeni kwako. Sasa ile inagusa afya ya akili. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo kwa sasa sehemu nyingi duniani wanaanza kuiangalia ili tuangalie na sisi afya zetu zimekaaje. Kati ya tarehe 30 Septemba hadi tarehe 5 Oktoba nilipata bahati ya kuhudhuria kikao cha jukwaa la majaji wa Jumuiya ya Afrika Kusini na Mashariki mwa Afrika uliofanyika jijini Kampala. Sasa tuliombwa katika mkutano huo tuwasilishe au tuwape taarifa kwamba kuna mada ilitolewa na mwanasheria mmoja kutoka Uganda anaitwa Bane Afako. Huyu Bane Afako anatoka katika taasisi inaitwa Institute for Integrated Transitions. Alitoa mada ambayo ilikuwa ni nzuri sana, ambayo ilikuwa inajaribu kuelezea umuhimu wa majaji ambao wanatoa huduma katika mahakama za rufani au mahakama za juu. Anasisitiza umuhimu wa wao kutambua umuhimu wao wa nafasi yao kama majaji walio katika mahakama ya juu kabisa kupita zote. Kwa hiyo akawa anasema kwamba kila jalada unalopangiwa lina umuhimu na uzito zaidi ya wale waliotajwa katika yale majalada, kwamba chochote unachokifanyia kazi kina uzito zaidi, na unapopangiwa jalada unalolifanyia kazi linakupa wewe jaji wa rufani nafasi ya kiuongozi au leadership. Ni nafasi yako kutoa mchango wako katika utawala wa sheria, nafasi yako kutoa mchango wako katika ulinzi wa haki za binadamu na utawala bora ambazo huchangia katika ustawi wa jamii. Kwa hiyo majalada yetu sio ni majalada tu, yana uzito ambao una uzito mkubwa zaidi katika jamii yetu. Vile vile alizungumzia kuhusu umuhimu wa thamani ya uamuzi wako, kuwa hata akiwa ni jaji mmoja wa rufani, hata akiwa ni most junior wa mwisho kabisa, baby judge like Dr. Feleshi, anapotoa uamuzi wake, ule uamuzi ni mkubwa kwa sababu unatubana sisi wote, kwa sababu hatuwezi kupiga hatua katika maamuzi yetu kama kuna jambo ambalo ameligusia ambalo linagusa uamuzi wetu. Na ndio maana tunasema kwamba kila uamuzi wetu tunapokaa na kuandika Tuwe tunatafakari uzito wake kwamba tunaweza kutengeneza barabara inayoenda porini, na mara nyingi tukiwa na precedent ambayo sio nzuri, mara nyingi mawakili wanaipenda sana wale ambao wanajua hawana haki, kwa sababu wanaona kuna mwanya wa kuwahi na kupata haki. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wakati tunafanya maamuzi yetu tuwe tunazingatia maamuzi ya waheshimiwa majaji wengine. Mimi nakumbuka enzi zile tulipoingia mahakama ya rufani, ilikuwa ni kawaida kabisa kwa Mheshimiwa Jaji Msoffe na Mheshimiwa Rutakangwa, wao walikuwa na tabia kwamba kila session inapokamilika huwa wanabeba makabrasha ya maeneo yote, wanasoma hukumu hadi hukumu, na kama kuna makosa yoyote watakuja ofisini kwako na kuambia hapa kuna dosari fulani. Na kwa sababu ya collegiality, ukiambiwa kwamba uamuzi wako ulikuwa na dosari fulani, huwezi kuona kwamba anakudhalilisha, kwa sababu ulikuwa unaona kwa kweli ana nia njema ya kutaka kwamba siku zijazo uamuzi wako usiwe na dosari yoyote. Kwa hiyo jaji wa rufani tunatakiwa kuwa very reflective. Nilikosa maneno ya katika Kiswahili, with deep thoughts. Yani siku zote una reflect chochote unachokifanya, kwa sababu tafsiri yako itagusa katiba, tafsiri yako itagusa sheria, itagusa taratibu, itagusa utaratibu uliozoeleka, na ukifanya kosa katika uamuzi wako huwa ni vigumu sana kurekebisha, hadi pengine kuwe na full bench au bunge lifanye marekebisho ya sheria. Kwa hiyo alisisitiza tu kwamba tuwe na tahadhari sana katika chochote tunachokifanya. Jambo lingine ambalo alitukumbusha kwamba alisema kwamba mara nyingi migogoro inayofika mahakama ya rufani huwa ni migogoro mikubwa sana, ni mara chache sana, na wakati mwingine tukiona mgogoro ni mdogo unafika kwetu huwa hatuna furaha. Kwa mfano, kesi kuhusu kipande kidogo cha ardhi imeanzia baraza la kata mpaka inakuja mahakama ya rufani. Mara nyingi huwa hatuna furaha kwa sababu tunaona kwamba hili ni jambo dogo ambalo lingeweza kukamilishwa katika ngazi za chini. Lakini mambo mengi au migogoro mingi inayofika katika ngazi ya mahakama ya rufani ni migogoro yenye maslahi makubwa ya kikatiba, ya kiuchumi, kisiasa, kijamii, ambayo imeshindwa kupatiwa ufumbuzi katika ngazi za chini. Kwa hiyo sisi ndio tumepewa hiyo dhamana kwamba jambo ambalo limeshindikana huko linakuja kwetu. Kwa hiyo unaweza kuona ni mzigo mzito sana ambao tumepewa. Kwa hiyo tunahitaji kufanya utafiti wa kina, kuangalia historia ya shauri ya mgogoro, historia ya sheria, ili tunapotoa ufumbuzi katika huo mgogoro mzito, maamuzi yetu yasiwe chanzo cha migogoro mingine ya tafsiri, kwa sababu kuna maamuzi ambayo tunatoa yanarudi kuombewa tafsiri, ingawa vile vile kuna wadau ambao hawakubali hata uamuzi ukitoka ambao ni wawazi, hawatasita kurudi na kulalamika. Lakini sisi tujitahidi kwamba maamuzi yetu yajieleweshe yenyewe, yatoe ufafanuzi na yasiwe vyanzo vya migogoro mingine. Jambo lingine ambalo alizungumzia huyu mwanasheria, anasema kwamba mahakama zetu za juu zina bahati kwa sababu maamuzi yetu yanafanywa kwa majopo, na wengi wenu mnafahamu, ukiwa na unakaa kama single justice unakuwa na hofu zaidi kuliko ukiwa kwenye jopo, kwa sababu ule uamuzi unakuwa wewe peke yako. Lakini unapokaa na wenzako wawili wewe watatu, ule uamuzi unakuwa na uzito wa kipekee, na ndio maana unakuta maamuzi yetu yanakuwa yana majopo, na yale majopo yanafanywa na watu ambao wanaishi kwa collegiality na comradeship. Kwa hiyo yanakuwa na uzito zaidi, kwa sababu tunajadiliana. Hata kama mwenzako amekosea, utamkosoa pale, na kukosolewa katika jopo, ili mradi mnaongea nyinyi wenyewe, huwezi kuumia zaidi kama yale ambayo mnajadiliana katika jopo yanatoka nje. Natoka unasikia tu wenzako wanasema, yule kichwani hamna kitu. Mimi nilikuwa namuongoza kwenye mashauri yaliyopewa. Sasa ile kwa kweli inavunja Our collegiality, vile vile inavunja our comradeship, na vile vile yanatufanya tusite kupokea ushauri. Kwa mfano, kama siku zote mtu anakukosoa unapompa, baadaye unasikia kwa naibu msajili mwenzako analalamika huko, anasema yeye msimamo wake ulikuwa hivi au ulikuwa hivi, wewe kwa sababu wewe ni jaji mkuu umesisitiza. Kwa hiyo hayo ni vizuri kama kuna tofauti tuwe tunazimaliza ndani ya majopo, na kinachofanyika ndani ya majopo ibaki ni siri ya ndani ya jopo. Vile vile alisema kwamba ukiangalia majaji wa rufaa ni mkusanyiko ya wanasheria ambao wana uzoefu mkubwa na elimu kubwa sana ya sheria. Yaani kama tungekuwa na uwezo wa kupima akili kubwa ambayo kila jaji wa rufani anayo, ambayo tunaichanganya pamoja, ni cream ya legal mind. Kwa hiyo anasema tutumie sasa hiyo cream katika kuleta mabadiliko makubwa. Sasa vile vile anatoa onyo kwamba changamoto ya kazi za ujaji ni kwamba unaweza kuwa unafanya kazi ambazo umezizoea kwa muda mrefu, ikakufanya usitake kufanya utafiti. Unasikiliza tu, ukishasoma zile pleadings tayari umeshajua huyu ni mada, huyu ni acquittal. Kwa hiyo anasema tujijengee utamaduni wa kusoma nje ya sheria, tusome biographies, tusome literature, tuangalie mpira, tusikilize mashairi yanayoimbwa kwenye nyimbo. Na Mheshimiwa Feleshi alikuwa hapendi sana kusikiliza wimbo wa Zuchu. Sasa siku moja nilimwekea, akasema, aliona ile video akasema mchezo wanavyocheza mimi sipendi, lakini yale mashairi yanayosemwa anayapenda. Kwa hiyo kama hutaki kuona video ya anavyocheza, unaweza kusikia yale mashairi, kwa sababu yale mashairi yanakufungua akili. Kuna vitu vingine ni vitamu zaidi ya sukari au zaidi ya asali. Ni vitu gani? Kwa hiyo inakupanua mawazo. Sasa elimu yako ya sheria bila kupata hivyo vionjo vya duniani, kuangalia uchumi unaendaje, kuangalia huko Kenya kuna changamoto gani, sheria zao zinafanyaje kazi, wewe umekazana tu na jalada, utajikuta baada ya muda unapitwa na wakati. Sasa ametushauri tujiendeleze, tusome, na nafurahi sana kuna baadhi yenu mmesema majalada hayatoshi, mmejiandikisha mnaenda kusoma PhD. Mimi nawaunga mkono. Wengine wanaenda kusoma masters, wengine wanaenda kusoma masters kwenye mambo ya IT, na hao ni majaji wa mahakama ya rufani. Sasa ile inakutoa kwenye majalada kidogo, inakupa unafuu wa kuangalia dunia inayokuzunguka inaelekea wapi, ili wewe uweze kuelekeza sheria yako ili iweze kukusaidia. Kwa hiyo katika nafasi zenu kama majaji, tusisahau kuangalia dunia inayotuzunguka. Tuangalie dunia inayozunguka, mwelekeo wa Tanzania, mwelekeo wa dunia, ili bongo zetu ziendelee kuchangamka. Na ikiwezekana tuwe tunabadilisha vitabu. Najua baadhi yenu wao ni wanunuzi wa vitabu. Kukiwa kuna kitabu kipya kimejitokeza, sio cha kisheria, kwa sababu ukisoma sheria inachosha vile vile. Technology, artificial intelligence inahusu mahakama, utoaji wa haki, tunabadilishana, alafu tunakaa na tunaongea kuhusu yale tuliyoyasoma. Sasa huu utajiri na uzoefu wetu mkubwa ni lazima tuutumie ili kuendeleza ustawi wa nchi yetu. Majaji wa rufani vile vile katika nafasi zenu za kiuongozi ni lazima mfuatilie kwa ukaribu ni kwa kiasi gani artificial intelligence inavyobadili dunia. Tunazungumzia kwamba tumezidiwa nguvu na mlundikano, lakini wao India wanasema wameweza kutumia artificial intelligence, imewasaidia sana kuondosha mlundikano.
Kwa hiyo kuna mambo na maeneo ya kujifunza, ni namna gani tunaweza kutumia artificial intelligence katika kutusaidia kupunguza msongamano. Na tunapozungumzia artificial intelligence au akili bandia, sio jambo ambalo halijafika. Tayari maisha yetu yanazungukwa na artificial intelligence. Mambo mengi, tiketi za ndege, safari za treni, zote zinaratibiwa na artificial intelligence. Na hapa mahakama, mifumo yetu ya electronic case management, TTS, primary courts app, video conferencing, e-learning platform, Tanzli, hizi zote ni artificial intelligence, lakini zinatumiwa kwa faida ya uendeshaji wa mashauri. Kwa hiyo artificial intelligence tuifuatilie kwa sababu ina faida na vile vile ina athari. Ina athari nyingi sana. Ni lazima tuanze kutafuta namna ya tunawezaje kuweza kutumia artificial intelligence kwa manufaa na kuepuka madhara yake. Tutapata taarifa ya msajili wa mahakama ya rufani kuhusu idadi ya mashauri yaliyopo katika mahakama ya rufani, na vile vile tutajadili vile vile, je, jitihada zetu ambazo tumefanya ambazo pengine ni zaidi ya uwezo wa idadi yetu, je, kuna zaidi ambayo tunaweza kufanya ili tuweze kuondoa huu msongamano au mlundikano wa mashauri katika ngazi ya mahakama ya rufani. Jambo lingine ambalo ni vizuri tuliangalie ni swala la ya sisi kuchukua nafasi katika matumizi ya TEHAMA. Sasa kwa bahati mbaya, ukiangalia ngazi zote za mahakama, kidogo sisi mahakama ya rufani tumebaki nyuma. Hatujachukua nafasi yetu ya uongozi katika matumizi ya TEHAMA. Sasa tahadhari ambayo inajitokeza ni kwamba yale mashauri ambayo yamesajiliwa katika mfumo mpya wa e-case management yanakaribia kufika mahakama ya rufani, na mahakama kuu kanda ya Geita ni paperless, hawatumii karatasi kabisa. Lakini sisi mahakama ya rufani maisha yetu ni karatasi na majalada. Sasa lile wimbi la rufani litakapofika kutoka Geita, na sisi hatuna utayari, na uwekezaji mkubwa sana umefanywa kwenye mifumo ya TEHAMA, hatutakuwa na sababu ya kusema hatuwezi kutumia, kwa sababu maboresho ambayo yamefanyika muda wote, fedha nyingi ambazo zimetumika kuwekeza katika mifumo ya TEHAMA ni fedha za walipa kodi ambazo zinalenga kuboresha. Sheria mpya zimetungwa za kuwezesha mifumo ya TEHAMA kutumia. Sasa mashauri yanapofika mahakama ya rufani, tunajikuta hatuna uwezo tena wa kutumia teknolojia. Watanzania hawatatuelewa, hawatatuelewa kabisa. Kwa hiyo kwenye swala la TEHAMA nadhani hatuna gia ya reverse. Kwa mfano, mfumo wa e-case management unatokana na kuelemewa kwa mfumo wa GSDS2 ambao haupo. Mfumo uliopo ni e-case management. Maana yake nini? Kwamba hatuna pa kurudi nyuma tena, kwa sababu ule mfumo ambao tulikuwa tunautumia haupo, umeshafutwa. Kwa hiyo safari iliyopo tu ni mbele. Kwa bahati nzuri tumeshapitia mafunzo mengi ya e-case management, tumetoa michango yetu, tumechangia katika kufundisha huu mfumo. Kwa hiyo tujitayarishe sasa, haya mashauri ambayo mahakama za chini wamekubali maboresho ni paperless, yanapofika kwetu tujitayarishe ili tuweze kutumia, na nadhani tutatafuta namna ya kuaccommodate. Sio wengi wetu tunaweza kutumia hiyo mifumo, Lakini tukianza kutumia tutafahamu. Changamoto ya kwanza ni kuanza kutumia, kwa sababu mifumo ya akili bandia inajifunza kutokana na matumizi. Unapoitumia ndio inajifunza ili kukuhudumia. Usipoitumia haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo huo uwekezaji mkubwa ambao umefanywa kutoka mradi wa Benki ya Dunia ambao ni mkopo ambao utatokana na italipwa na kodi. Sasa wananchi watategemea kwamba yale tuliyoahidi katika maboresho tutayafanya. Vile vile Bunge na limefanya uwekezaji mkubwa kuweka mazingira ya kisheria ya sisi kuwa mahakama isiyotumia karatasi. Kwa hiyo hatutakuwa na sababu ya kuielezea Bunge kwamba wametunga sheria ya sisi kuwa paperless alafu tunashindwa kuwa paperless. Nakumbuka tarehe 26 mwezi wa pili nilikuwa na mkutano wa majaji wafawidhi, na kulikuwa kuna minong'ono baadhi ya majaji wafawidhi wakisema kwamba huu mfumo wa e-case management una changamoto nyingi, pengine tungeususpend kwa muda. Sasa nikawaambia kuanzia Novemba mwaka jana tuliachana na mfumo wa zamani, haupo. Huko nyuma tunakotaka kwenda tunakwenda wapi? Na kwa bahati nzuri walinisikiliza. Sasa hivi kila jaji mfawidhi mnayekutana naye anausifu huo mfumo kwa sababu umepunguza mzigo wa mashauri na vile vile umewapunguzia sana mzigo wa kufanya kazi. Kwa hiyo ninawasihi sana waheshimiwa majaji, mahakama kule chini zinakuja, wimbi lile ni tsunami, wao wanakuja paperless, na sisi hatuwezi kubaki kwenye karatasi. Na mahakama ya Geita ni mfano mzuri sana. Wao walianza maisha yao kuanzia tarehe 22 Novemba mwaka jana, kanda ya Geita ilipoanzishwa, kwa kuacha kabisa kutumia makaratasi. Ukienda Geita hakuna karatasi, na wananchi wameshaelewa. Na ndio maana nilimwomba msajili wa mahakama ya rufani awapeleke maafisa kumbukumbu wetu wakaende wakatembelee Geita, waone wanavyofanya kazi, ni kwa namna gani wamehama kabisa katika mfumo wa kutegemea makaratasi na wapo katika mfumo wa kidijitali 100%. Sasa rufaa zao wameniambia tayari zimeshaanza kufika, na wao wanasema kwa sababu ni paperless, hawana tena vitabu vya rufani, hawana tena vitabu vya rufani. Na rufani na vile vitabu zinakuja hazina makosa. Wote mnakufahamu kwamba tunapoenda katika sessions unakuta vitabu vyenye makosa makosa mengi, wanasema wao hakuna makosa. Kwa hiyo huko nadhani wale waliotuwezesha, wananchi waliotuwezesha uwekezaji mkubwa katika mifumo ya TEHAMA, wanataka sote twende Geita. Kwa hiyo safari zetu zote ziwe ni Geita. Jambo lingine ambalo nilitaka kuongea na nyinyi, tarehe 26 mwezi wa 9 mwaka huu, Baraza la Uongozi wa Chama cha Wanasheria wa Tanganyika chini ya Rais wa TLS Boniface Mwabukusi walinitembelea ofisini, na kwa bahati nzuri kabla ya hapo waliweza kutembelea Dodoma na wakaona maboresho makubwa ambayo mahakama wamefanya. Na kwa bahati mbaya watu wengi sana hawafahamu maboresho makubwa na kazi kubwa ambayo waheshimiwa majaji mnafanya, na kwamba mnapimwa kwa kila kitu mnachokifanya. Alishangaa sana. Kwa hiyo alipokuja alieleza kwamba kwa kweli mahakama ni dunia nyingine hapa Tanzania, ni dunia tofauti na kile kinachoandikwa katika vyombo vya habari vingi, kile kinachoandikwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu waheshimiwa majaji au zile picha zenu ambazo huwa wanazichora na kuwarusha pale, ni tofauti kabisa.
Sasa kuna jambo moja ambalo aliniomba ambalo naomba kuwafikishia kwenu. Aliniambia kwamba maamuzi yetu ambayo yanakinzana, conflicting decisions, yanawapa shida sana, kwamba sisi ni mahakama ambayo inatakiwa kuonyesha mstari, kuonyesha njia kwenye tafsiri ya sheria, lakini mara kadhaa nakutana na maamuzi yenye mielekeo kadhaa inayokinzana, conflicting decisions. Anasema inawachanganya kiasi cha wao kushindwa kuwashauri wanaofungua mashauri katika mahakama ya rufani, kwa sababu wao wanasema wakati mwingine wanatakiwa kuwashauri wanaokwenda kwa mawakili kwamba kesi yako kuna msimamo huu wa mahakama ya rufani, hutapata chochote ukikata rufaa. Kwa hiyo wewe pengine mwende mkaelewane nje ya mahakama. Lakini tunapokuwa na mashauri yanayokinzana, hata yule anafahamu hana haki atataka kuja mahakama ya rufani, atachukua muda wetu na tutaendelea kutoa maamuzi yanayokinzana. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo ni vizuri kuliangalia. Sasa kwa bahati nzuri, artificial intelligence ya TanzLII ina uwezo mkubwa kabisa wa kuainisha maeneo ambayo maamuzi yetu yanakinzana. Hiyo ni moja ya matumizi ya artificial intelligence, na ndio maana tumemwomba Mheshimiwa Kario Mrisho, mmoja wa ratibu wa TanzLII, aje atoe mada. Na hapa nitaomba sana wasaidizi wa sheria wa majaji, nyinyi ndio mnatakiwa kuwasaidia waheshimiwa majaji pale ambapo maamuzi yanakinzana, kwa sababu nyinyi ndio mna muda mwingi zaidi wa kufanya utafiti. Kwa hiyo ni vizuri kila mmoja wenu akajifunze kwa waratibu wa TanzLII. Unaweza kubaini namna gani maeneo ambayo mheshimiwa jaji ameshatoa uamuzi na wewe pengine unatakiwa kutoa uamuzi katika eneo lile, na kama kuna maamuzi yanayokinzana utawasaidia waheshimiwa majaji wajue namna ya kunavigate katika eneo kama lile. Tumeshawekeza kwenye TanzLII na Mheshimiwa Mrisho siku zote yuko tayari kuweza kusaidia. Ni Mheshimiwa Mrisho na Salum Tawan, hawa ni hazina kubwa sana kwa kweli. Walifanya mkutano mwezi uliopita, wanasheria na mahakama nyingi sana kutoka bara la Afrika walikuja, wamesifu sana TanzLII. TanzLII inasomwa nje sana kuliko Tanzania, kwa sababu wanaona kazi zenu mnazozifanya, na ndio maana inatusaidia sana kujitetea. Hatuna nafasi majaji ya kujitetea, lakini siku zote TanzLII ndio inatusaidia kujitetea. Mtu akisema mfanye haki, unamwambia nenda ukasome hukumu, iko pale. Hiyo haki unayotafuta ni haki ya aina gani? Kwa sababu haki iko kwenye hukumu. Eneo lingine ambalo Rais wa TLS aliniambia kwamba lina changamoto kwetu, tunalalamikiwa kwamba tunatumia sana kanuni za kiufundi, kanuni za kiufundi, technicalities, kwamba wakati mwingine kesi ambayo unairudisha ikaanze upya, lakini kule nyuma unakuta mashahidi pengine wameshafariki au ule ushahidi wenyewe haupo, vidhibiti havipo, lakini unasema nenda ukaanze upya. Na wanasema hatutumii misingi iliyowekwa kisheria ya overriding objectives. Hiyo ni sehemu ya sheria ya Tanzania, na hiyo ni sehemu ya ibara ya 107A ibara ndogo ya pili e inayotutaka kutenda haki bila kufungwa kupita kiasi na masharti ya kiufundi. Overriding objectives ni inatekeleza tu yaliyosemwa na katiba, sio jambo jipya lililojitokeza. Kwa hiyo wanasema tunalalia zaidi kwenye technicalities. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo tuliangalie. Vile vile nimepata bahati ya Mheshimiwa Mrisho na Salum Tawan wamefanya kazi nyingine ambayo ni nzito sana ambayo itatusaidia. Wamekusanya maamuzi ya zamani yote ya Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani kuanzia mwaka 1980 mpaka 2018, kwa sababu TANZILI inaanzia 18 kuja mbele. Sasa TANZILI ilikuwa haina maamuzi ya mwaka 1980 hadi 2018. Wametembelea mikoa ya Mwanza, Dodoma, Iringa, Bukoba, Moshi, Arusha na Mbeya. Wengine wamekuja kwenu, mmewapa makabrasha yenu yaliyokuwa na maamuzi yenu ambayo mnatumia siku zote. Sasa TANZILI wamezidijiti hizi zote, zinafanyiwa kazi, zitapandishwa kwenye TANZILI, na mfumo wa artificial intelligence utatuwezesha sisi majaji wa rufani wa sasa kuona majaji wa rufani waliotutangulia walikuwa wanaegemea kwenye technicalities, kwa sababu yapo maamuzi ambayo tunayo walikuwa hawaegemei kwenye technicalities, walikuwa wanatafuta namna ya kuepuka matumizi ya technicalities. Kwa hiyo yale maamuzi yatakapopanda, nadhani yatatusaidia sana kuondokana na technicalities ambazo ndio ukienda magerezani wale wanaolalamika sana ni wale ambao rufaa zao zimeanza upya, pengine wameanza upya alafu zimepewa namba mpya, lakini gerezani namba zao ni za muda mrefu. Kwa hiyo wanalalamika wanapoona wale wa hivi karibuni rufaa zao zinasikilizwa. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo naomba sana haya maamuzi yakitoka, na baada ya wasaidizi wetu wa majaji kufundishwa namna ya kutafuta maeneo yanayokinzana, waweze kutusaidia kuboresha. Na ninaambiwa kwamba waliweza kukusanya maamuzi 5521 kwa huo muda wa miaka 38. Kwa hiyo unaweza kuona ni hazina kubwa, na ndio maana artificial intelligence ndio inatusaidia sasa kuingia katika undani wa haya maamuzi na kujua kuna nini. Kama haya maamuzi tungeweka katika chumba hiki, nadhani pengine nafasi isingetosha na tusingeweza kujua kilichomo ndani ya hayo maamuzi. Sasa artificial intelligence ni eneo nadhani ni muhimu sana sana, na hili ni eneo ambalo ni lazima tulitafutie kikao kazi maalum, tuwatafute wataalamu ili tuweze kujua faida na tahadhari zake. Faida ni nyingi sana sana, lakini athari zake vile vile ni nyingi mno. Na umuhimu wa kutambua athari za artificial intelligence unaonekana katika nchi zilizoendelea. Kwa mfano, Rais wa Marekani Joe Biden tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka jana alitoa executive order ya namna gani ya kutumia kwa usalama, kwa kuaminika artificial intelligence. Kwa hiyo wao wenyewe ambao ndio wenye teknolojia ya juu tayari wanaona kuna umuhimu wa kuangalia faida na athari zake. Vile vile na sisi ni lazima katika mahakama, kwa sababu sisi tuna handle data kubwa sana, kati ya taasisi ambazo zinakusanya taarifa nyingi sana, picha, taarifa binafsi za watu ni sisi. Kwa hiyo tunatumiaje zile taarifa? Je, tutaacha artificial intelligence pengine ibadili? Tunaweza kuvuna faida gani kutokana na zile taarifa? Hayo ni maeneo ambayo nadhani kuna umuhimu wa sisi kuonyesha interest, kama ambavyo India wao wanasema wameweza kutumia artificial intelligence kurahisisha usikilizaji wa kesi, kupunguza mrundikano na kuleta ufanisi. Na nyote mnafahamu idadi ya watu walioko India ni kubwa sana. Chochote kinachoweza kufanya kazi India lazima kiweze kufanya kazi Tanzania. Zile vurugu mechi tunaita India, nadhani purukushani ni nyingi zaidi ya sisi, wana kesi nyingi zaidi. Wanasema sijui wana majaji zaidi ya 100,000.
Wako India, wanatoa maamuzi na maamuzi yao huwa ni marefu kidogo. Kwa hiyo kama wanaweza kufanikiwa kwa kutumia artificial intelligence, nadhani sisi kuna haja ya kutafuta wataalamu, tuwe na kikao kazi ili tuweze kuwa na tahadhari. Na nchi nyingi vile vile zinaonyesha athari. Kwa mfano, kuna mfano hapa wanasema Ujerumani na nchi kadhaa ambao wamegundua kwamba mawakili ambao wako mbele zaidi katika matumizi ya artificial intelligence wameweza kutengeneza kesi ya bandia, wakaiwakilisha mahakamani na wakapata hukumu. Na mara nyingi documents zinazotayarishwa na artificial intelligence ni raha sana kuzisoma. Wametengeneza authorities za Court of Appeal ambazo very persuasive, majaji walikuwa wanaandika wanakubaliana nayo. Hukumu inapotoka ndio wanagundua kwamba yule wakili amepiga hatua kubwa sana katika sayansi na teknolojia zaidi ya majaji. Kwa hiyo tusikubali kuachwa nyuma na teknolojia. Tukiachwa nyuma, nadhani wenzetu watakuja watachukua nafasi yetu na wanaweza kabisa kutoa maamuzi ambayo yanaweza kupoteza haki. Baada ya kutambua hayo maeneo yenye changamoto machache, na kwa sababu hiki ni kikao kazi, naomba nimalize na kutamka kwamba mkutano wa nusu mwaka wa Mahakama ya Rufani 2024 umefunguliwa rasmi. Asanteni kwa kunisikiliza.